Hii ni Mtoro TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina naitwa Omar almaarufu Bihizi, ni mtaalamu wa tiba mbalimbali, tiba ya Qur'ani, tiba mbadala, tiba ya asili, tiba ya mimea. Kwa hilo namshukuru Mwenyezi Mungu, nimelifanyia uchunguzi na utafiti kwa muda mrefu sana, na mpaka sasa nimejiridhisha kwamba mimi mwenyewe nianze kuwafanyia watu matibabu kutokana na taaluma hii niliyoipata. Na ndugu zangu watazamaji, hapa tuko moja kwa moja katika chaneli yetu pendwa ya Masjid Mtoro Online TV. Masjid Mtoro Online TV ni chaneli ambayo inapendwa sana na watu mbalimbali kwa sababu inahusika na kuwarekodi mashehe pamoja na matabibu mbalimbali ambao wanafikisha ujumbe sehemu mbalimbali. Ndugu zangu watazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, leo tuko katika kipindi chetu cha darasa la tiba katika jamii. Na darasa letu la tiba katika jamii ni mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo vilitangulia na vitaendelea kuja kutokana na silsila ambayo tumeipendekeza kwamba tuwe tunawapa watu matibabu kwa njia ya mtandao. Na leo napendelea kuongelea huyu mdudu anaitwa Ashki Majinuni. Walio wengi kwa jina hili hawamfahamu. Huyu mdudu Ashki Majinuni maarufu ni jini mahaba. Mfahamu jini mahaba au Ashki Majinuni kwa mukhtasar. Jini mahaba Ashki Majinuni ni jini wa aina yoyote, bimaana wa ukoo wowote, ambaye kazi yake ni kuwaingilia wanawake sehemu sahihi na kinyume na maumbile. Na pia kwa wanaume huwa anatembea nao au kuwaingilia kinyume cha maumbile. Huyo ndio jini mahaba ambaye walio wengi wanamfahamu kama Ashki Majinuni. Kwa madhara yanayopatikana kwa wahanga wa jini mahaba, hususani wanawake. Kwa upande wa wanawake huwa anasumbuliwa sana na mikosi, mikosi isiyoisha. Bimaana kila jambo analolifanya haliwi, anajaribu kushika hili linashindikana, anashika hapa panashindikana, akipata mchumba mambo yanaenda, yanafika muda mambo yanaharibika. Huyo ndio jini mahaba anamsababishia hayo. Na anamsababishia hayo kwa sababu gani? Anajua huyo akipata pesa ataenda sehemu ima kwa mtabibu amfanyie matibabu aweze kumuondosha huyo jini mahaba. Hasa ndio maana anamvurugia hayo mambo ili iweze kushindikana hata matibabu. Na pia jambo jingine, kutopata bahati ya kuolewa. Wanawake wengi utakuta wanatafuta waume na wachumba kuwaoa, lakini wanakosa kutokana na jini mahaba, anakuwa ameziwia hilo jambo lisiweze kufanyika, na wanataabika sana kunako hilo jambo. Na pia jambo lingine ni kutodumu katika uchumba au katika ndoa. Utakuta wanawake wengi anaolewa, baada ya muda anaachika, akiachika anakaa tena, anaolewa, anakaa muda tena anaachika. Sababu kubwa huwa ni jini mahaba. Ukichunguza sana, jini mahaba ndio anasababisha hilo jambo kwamba awe ni wa kutangatanga, bi maana asiwe na mashiko maalum. Mtu mwenye jini mahaba hasasa mwanamke huwa kufanya tendo la ndoa ni kwa mbinde, yani bi maana umlazimishe, lakini kwa hiari yake huwa ni mara chache sana, lakini kwa mara nyingi huwa lazima itumike nguvu ndio anafanya tendo la ndoa. Na akifanya tendo la ndoa pia anapata maumivu makali, ambapo anapelekea kulichukia tendo la ndoa, na hiyo inapelekea amani ya nyumba kuvurugika, ambapo mwanaume anafikiria kuoa mke mwingine au kumtaliki. Sababu kubwa ambayo inapelekea ni huyo jini mahaba ndio anavuruga hilo jambo la ndoa. Na pia jini mahaba walio wengi Huwa wanasababisha mimba kuharibika. Utakuta anapata ujauzito unafikia miezi mitatu minne unaharibika, au miezi mitano unaharibika. Na kwa wengine anaweza kujifungua, lakini mtoto anakaa muda kidogo anakuwa ni mwenye kuondoka duniani. Sababu kubwa wanaosababisha hiyo hali ni majini mahaba, na wanafanya hivyo ili kukukosesha raha na amani wewe ambao unasumbuliwa na hiyo mdudu. Na jambo jingine huwa wanaharibu kizazi. Bimaana utakuta wanawake wengine wakienda kupima hospitalini wataambiwa kizazi chake kimepinda, au wataambiwa kizazi chake kina uvimbe au mafibros, au mwingine ataambiwa kizazi chake ile mishipa ya uzazi imeziba, mirija ya uzazi imeziba. Sababu kubwa unaosababisha ni hao majini mahaba, na ukiacha kuwafanyia matibabu na kuwaondosha, madhara yanaendelea kuwa makubwa zaidi, ambayo yanaweza kupelekea wewe ukawa ni tasa au ukawa mgumba. Na kwa wanaume huwa wanasumbuliwa pia na jini mahaba. Baadhi ya dalili kwa wanaume ambazo huwa zinapelekea kujulikana kwamba huyu anasumbuliwa na jini mahaba ni kutokudumu katika ndoa au katika uchumba. Anachumbia huko, anakubaliwa, inafika muda wanapanga jambo la ndoa lifanyike, lakini jambo linavurugika. Kila akijaribu kwenda huku kujaribu kutafuta mchumba mwingine, jambo linaenda likikaribia kukamilika linavurugika. Sana sana ambaye anavuruga ni jini mahaba. Na jini mahaba pia kwa wanaume huwasababishia matatizo kama maumivu ya mgongo, kiuno na kuwavurugia masuala ya biashara. Anaweza kuwa anafanya biashara lakini baadaye akamvurugia mpaka ameporomoka kabisa kiuchumi. Sababu kubwa ni kwamba hataki upate uchumi, anajua ukipata uchumi utafanya chini juu kwa ajili ya kumuondosha. Kwa hiyo analidhibiti hilo jambo ili uendelee kutabika. Na pia jini mahaba hupelekea kwa mwanaume akifanya tendo la ndoa awahi kufika kileleni mapema na uume uweze kusinyaa na kunywea, bimaana asiweze tena kuendelea na hilo jambo la tendo la ndoa. Hapo kupelekea kesi upande wa pili, mwanamke ataanza kumlaumu kwamba ana wanawake nje, ndio maana mjali, ndio maana hayuko kama zamani. Lakini sababu kubwa ni huyo jini mahaba. Na jini mahaba kinachotakikana ni kufanya chini juu kwa ajili ya kumuondosha, kwa sababu usipomuondosha madhara ni makubwa, hana manufaa hata kidogo. Kwa miongoni mwa dawa tulizoandalia au tulizokusudia kuwaelekeza za kutumia ili mtu mwenye kusumbuliwa na jini mahaba aweze kuondokana naye, kuna mti unaitwa mswagambuzi. Huu mti mswagambuzi ni ule ambao ukimchapa mbuzi, mbuzi anaharisha sana. Kwa hiyo utachukua majani ya mswagambuzi utayasaga, afu utaanika. Ukishaanika kisha kauka, utasaga tena, utajungua, utapata unga safi. Utachanganya na mafuta ya nazi. Ukishachanganya na mafuta ya nazi, utakuwa unapaka kwenye kitovu kama unapekechua kwa ndani kwenye kitovu kwa muda wa siku 21. Unapaka mida ya kulala tu, sio muda wa asubuhi wala wa mchana wala jioni. Ni ile mida ikifika muda wa kulala ndio unapaka, halafu unalala. Kwa kufanya hivyo, huyo jini mahaba mtakuwa mmeepukana naye, mmeondokana naye. Njia nyingine ya kumtibu jini mahaba ni kutumia yale samaki wale wakubwa. Kwa mfano ukipata kama sangala, ukipata kama vile sato, samaki wakubwa mfano huo, unachukua mifupa yake unaisaga, unapata unga. Alafu unachukua harititi, unachukua na udikaraha, unachukua na ubani mushtaka, unachukua pamoja na mwavi. Kuna dawa inaitwa mwavi, kwa Kiswahili wengine wanaita kiapo. Hizi dawa ukishazichanganya zinakuwa unga, ambazo sio unga utatwanga, utapata unga. Ukishapata unga utazigawa mafungu mawili. Fungu la kwanza utachanganya na mafuta Utakuwa unajipaka wakati wa kulala peke yake, mwili mzima. Alafu fungu la pili utakuwa unatumia kwenye kuoga katika maji moto, ima asubuhi au jioni au siku. Kwa siku ni mara moja. Na pia kiasi kidogo kingine utakuwa unafukiza chini ya kitanda kabla ya kulala. Utafanya hili zoezi kwa muda wa siku 11. Hapo kwa yeyote anayesumbuliwa na jini mahaba wa aina yote, au wa kutumwa au wa kukuvamia au kwamba amekupenda, kwa aina yoyote, hapo jini mahaba atakuwa ni mwenye kuondoka. Kwa hiyo ndugu zanguni, leo nimependelea kukupeni faida hii ya kuhusu jini mahaba, anasumbua sana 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 katika maisha yetu. Kwa hivyo tujitahidi tukusanye hizi dawa na tuweze kutumia, tuweze kuondokana na haya matatizo ya jini mahaba ambao yanapelekea amani katika nyumba kutoweka. Pia kwa wengine watatatizika, labda hajaelewa vizuri. Kwa yeyote atakayekuwa hajaelewa vizuri, mawasiliano yangu ni 0715 52 49 46 au 0787 52 49 46 au 0767 52 49 46. Pia ukiona umetatizika kwamba hujaelewa pahala popote, unaweza kuniuliza kwa namba hizo, na pia namba hizo zitakuwa zinapita chini ya skrini yako, utaziona na utaweza kuniuliza na nikakuelekeza kwamba hiyo utafanya hivi, utafanya hivi, kwa yeyote ambaye hakuelewa vizuri. Kwa sina la ziada isipokuwa mlikuwa nami Umar almaarufu Bihizi, na niko katika chaneli yenu pendwa Masjid Mtoro Online TV. Ni channel ambayo inapendwa sana na watu wengi sana, wanapenda kufuatilia vipindi vinavyorushwa katika Masjid Mtoro Online TV. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.